Mechi ya Chelsea dhidi ya Manchester City iliyochezwa juzi Jumapili kwenye uwanja Stamford Bridge ilimalizika kwa sare ya mabao 4-4. Mabao ya Man City yalifungwa na Erling Haaland aliyefunga mawili, Manuel Akanji na Rodri. Yale ya Chelsea wafungaji ni Thiago Silva, Raheem Sterling, Nicolas Jackson na Cole Palmer. Hapa kuna mambo kadhaa yaliyojiri katika mchezo huo wa Premier uliokuwa na upinzani mkubwa mwanzo hadi mwisho. Kwa mara ya kwanza katika mechi 882 za Pep Guardiola tangu awe kocha, kikosi chake kimeruhusu mabao manne kwenye mechi moja. Sare ya mabao 4-4 ni ya kwanza katika Premier League tangu ilipotokea mara ya mwisho Aprili mwaka 2009 pale Liverpool na Arsenal zilipotoka mabao 4-4. Kwa mara ya kwanza imeshuhudia mechi ya Chelsea dhidi ya Man City kila timu ikifunga mabao manne tangu mara ya mwisho kutokea Novemba mwaka 1960, Chelsea 6 Man City 3. Thiago Silva amekuwa mchezaji wa nne kufunga bao Premier League akiwa na umri wa miaka 39 au zaidi. Wengine ni Teddy Sheringham, Diani na Ryan Giggs. Timu nne pekee zimefunga mabao manne Premier League katika mchezo dhidi ya Man City ya Pep Guardiola: Leicester City mwaka 2016, mwaka 2020, Everton mwaka 2017, Liverpool mwaka 2018 na Chelsea mwaka 2023. Erling Haaland amefunga mabao mengi zaidi Premier League mwaka 2023 akiwa na 28 kuliko mchezaji yeyote wa Man City kwa mwaka mmoja. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Chelsea kufunga na kuruhusu mabao manne katika mchezo wa ligi tangu Machi mwaka 2008 walipotoka sare ya mabao 4-4 dhidi ya Spurs. Mara ya kwanza Man City kufanya hivyo tangu Januari mwaka 1961 mabao 4-4 dhidi ya Arsenal, na mara ya kwanza wawili hao kufanya hivyo dhidi ya mwenzake kwenye ligi tangu Disemba mwaka 1956, City mabao 5 Chelsea 4. Palmer na Raheem Sterling walikuwa wachezaji wa nane na tisa kufunga kwenye Premier League dhidi ya City baada ya kuondoka kikosini hapo.